Jina la Yesu nakuombea ndoa yako yenye kustawi na kumeremeta namna hii.
Tunapona. Amen.
Nenda ukanunue kale ka perfume hata ka 500. Hata kama hali ya uchumi iko sawa, nenda kanunue hata kale ka perfume ka 500. Pulizia mle chumbani, isiwepo shombo shombo. Kwani uongo jamani?
Ukweli
Mahali palipomwagwa matakataka yale ya nani ya samaki, harufu inakuwa sawa kweli? Eti umetoa utumbo ya samaki, umetoa manini manini, alafu umekuja kumwaga, ile harufu vipi pale?
inakuwa mbaya,
Ukipulizia perfume, yeah.
inakuwa nzuri.
Haleluya.
Amen.
Natamani ndoa za hapa ziwe za kimataifa. Natamani ndoa za mali hapa ziwe za kimataifa katika jina la Yesu.
Amen.
Sikiliza, kuna wanawake wengine wanadundwa ngumi na waume zao kwa sababu ya mambo haya hapa. Kwa sababu ya mambo haya hapa, hebu nikwambie, kuna wakati unadundwa mangumi ni kwa sababu moja, ulikuwa kama hujaokoka, lakini sasa utapigwa ngumi tena kwa sababu umeokoka. Jambo la pili, kwa wale watu ambao wanapigwa hadi leo ni kwa sababu ya mdomo. Wanaume hawapendi sana mwanamke anayeongea sana, hawapendi. Wanaume mzee wa action, ukiongea kofi, ukiongea kofi, ukiongea teke, ukiongea kijana Mungu amekupa kijana kile cha kunyanyua hivi. Sio?
Yes.
Sasa hebu jifunze, usio mtu wa kuongea ongea sana, utakuwa salama. Nilimhurumia dada mmoja hivi, dada mzuri mweupe, kwa sababu ya kuongea sana amechakazwa sura yote nzima, akampelekwa pale Muhimbili. Sasa nilikuwa naongea, baba anajibu, naongea ongea. Sasa nikawa nashangaa zinakuja za usoni. Ili usiharibiwe yako kasura kako kazuri mwanangu, usio unajibu majibu ya baba. Akijibu akiongea hivi jifanye kama huja mwambie ho harikabasha. Usiseme hivi nikabasha atakuwa wewe. Lord Lord.
Amen.
Kuna watu wengine hata wanaombaga vibaya. Wanaomba eti amepiga mume wake amelala kitandani, anapiga magoti hapa. Mungu wa mbinguni, namuombea mume wangu aache umalaya, kwa maana huyu mwanaume ni malaya sana huyu.
Aweza kumwacha vita
Huyu mwanaume ni malaya. Yaani kwa siku anafiakia wanawake hata watatu ndio saba hadi nane. Mungu muokoe. Hayatakuwa maombi. Zitakuwa ngumi hapo zitashuka.
Itakuwa ni vita.
sana, uwanja wa vita,
Zitashuka hivi. Wewe unasema kwamba wewe upo unaomba, lakini umekosa hekima ya kuomba.
uwanja wa shetani. Yes.
Usio unaomba ovyo ovyo. Omba kwa hekima. Mwambie Mungu, nipe hekima ya kuomba. Nisiwe nikaja nikapigwa. Sasa heri akupiga kisogoni, utavaa kofia. Ukivaa kofia kama
Kuliko kwenye meno.
akikupiga kwenye meno, sio unaweza kuona sasa Bwana Yesu asifiwe. Meno anashangaa.
Ndipo jicho kukalia.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kama tunacheka, lakini ukweli halisia, ndoa nyingi zina misiba huko. Njoo huku upate faraja, ujifunze maarifa ya kutunza ndoa yako.
Amen. Amen.
Usibaki nyumbani.
Yes.
Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niwaambie jambo lingine gumu kabisa.
Amina.
Yes.
Niwaambie jambo lingine gumu kabisa.
Yes.
Usimpe mume wako. Usimpe, hebu sema usimpe mume wako. Mbona uongei? Sema usimpe mume wako.
Usimpe mume wako. Usione aibu jamani.
Kinyume na maumbile. Hayafanyiki hayo bwana. Eti rafiki yangu hayafanyiki.
Wanaogopa kusema.
Eti usimpe mume wako kinyume na maumbile. Ni dhambi. Ni dhambi, ni dhambi.
Amen.
Na nyewe wababa msing'ang'anize. Mnang'ang'aniza mimi nataka huko kwenyewe sahihi.
Mshindwe kwa jina la Yesu.
Amen.
Wa baba na nyie mpone kweli kweli. Wengine wanasema eti mama anampa elimu mama. Sasa eti mama, ili tutunge vizuri tuweke mpango wa uzazi, tusitumie vile vijiti wala tutumie ile njia ya nyuma.
Kwenye steki.
Wakati wanatumia ile njia ya kinyume na maumbile wana balance mpango wa uzazi. Kumbe ni ushetani, ni ushetani ambao Mungu mwenyewe anaukataa.
Kwa jina la Yesu. Sana.